Gongeana vyema na Mesha Kabel. Unachanja mpira mrefu mbele kule juu sasa, Uhuru Selemani Mwambungu yuko onside. Mwambungu inatengwa ndani ile. Musa Mgosi anaujaza mpira kwenye kimia. Simba Veterans wanatangulia bao la Musa Hassan Mgosi. Zimewachukua dakika takriban 4 tu. Tazama alichofanya Mwambungu Uhuru Selemani, akaweka pasi kwa Mgosi, akasema usinitanie wewe, ukitakia kufanya kadha fanya kadha, usije ukafanya kadha na kadha ukaleta kadhia. Anaukwamisha mpira ule kwenye kamba na Simba wanaandika bao la kutangulia. Cheza haya namna gani? Nafasi nzuri sana hii hapa kusawazisha bao, na KT wanaandika bao la kusawazisha baada ya makosa ya safu ya ulinzi ile ambayo wameyafanya, na mpira ule unamkuta Said Badi, anaukwamisha moja kwa moja kwenye kamba na anaandika bao la kusawazisha kwa upande wa KT, na wanajikuta hapa ndipo ambapo heka heka zilianza. Mlinda lango akapiga pasi fyongo ile ikamkuta Said Badi, akasema kama hunijui vizuri, ngoja nikujulishe mimi ni nani. Akausukumiza mpira ule kwenye kamba moja kwa moja, na mpira ule unakwenda kuzama kwenye kamba. Simba moja inabembelezwa utamu kweli kweli. Mwamuzi anasema uchezwe. Hassan Tembo Kamba ndo ambaye alikuwa anaucheza mpira ule. Pasi moja Hassanati, moja mbili tatu, pasi nzuri ile, mpira moja kwa moja umekwenda kujaa kwenye kamba. Bao la pili kwa KT. Umaliziaji wa viwango kweli kweli. Alitamanishwa mlinda lango akasogea hatua kadhaa mbele, akisahau kwamba ameliacha lango lake wazi. Unakwamisha mpira ule kwenye kamba. Tazama namna ambavyo mlinda lango alitokea baada ya kutamanishwa dhahma ile, akajikuta amesogea na mpira ule ukasukumwa moja kwa moja kwenye kamba na ukaenda ukajaa kwenye kamba maridadi kweli kweli. Bao la pili likifungwa kwa upande wa KT. Haitham Awadh wakati anaanza alikuwa anacheza kama mlinzi wa kati, na mlinzi wa kati akaucheza mpira ule mkopi. Shuti la mbali, mpira umekaa kwenye kamba. Bonge la bao, imepigwa kombora la maana mno na mpira umekwenda kucheza kwenye nyuzi 90 kule. Hii ndiyo Simba ninayojua mimi. Simba. Tazama mkuki ule upigwa huo, mlinda lango hata angeenda kule hadithi ingebadilika. Tazama huo mkombora, ni shuti la maana mno. Hili si shuti la kawaida, ni shuti kweli kweli. Bakari.